Ehe. Umefikia wapi kwenye ile kazi niliyokutuma?
Nilikuwa nafarakanisha ndoa yake kwanza, Malkia.
Muda wote huo unafanyisha ndoa yake. Kama umeshindwa hiyo kazi, nimpe mtu mwingine.
Hapana Malkia, napambana, nimefikia hatua nzuri.
Si unajua wewe tumekuamini, ndio maana tumekutuma uende duniani kutafutia mwanamume kwa huko duniani uzae naye. Ukizaa naye huyo mtoto mlete huku, tunamlea sisi wenyewe kwa mazingira yetu. Umeelewa?
Ndiyo Malkia.
Haya, potea.
Baba. Vipi ndugu yangu? Kaka, bado mpaka sasa una mawazo ya mwanamke, utakuja kufa bure. Achana. Tani huko imesha tapakaa kwamba Zebedayo mtaa wote kwamba Zebedayo katembea na mkeo. Wewe achana na mambo ya wanawake. Yaani wewe ndo mwanamke umemwona wa maana. Eh?
Mjomba, mimi naona tuachane na hizo habari kwa sababu kila mtu anapitia maumivu ya mahusiano. Ndio maana mimi niliamua kuoa niwe na mwanamke mmoja. Wewe naye ndo kanisaliti. Kwa hiyo ninachokipitia mimi wewe huwezi kukijua.
Wewe angalia sehemu yenyewe ulokaa hii ni hatarishi, unaweza ukaumwa hata na nyoka. Hem, tuondoke ndugu yangu. Tuondoke.
Anko, mimi siendi kokote.
Haya, kana mawazo yako.
Dada, habari. Dada samahani. Hivi wewe ni mgeni mitaa hii?
Ndiyo.
Ah, mgeni.
Ndiyo.
Oh. Sasa mimi sipendi nizunguke sana. Mimi kitu ninachotaka nikwambia ni kiufupi, nimekupenda. Nilivyokuona hapa moyo wangu yani umetokea kukupenda sana.
Asante.
Ah, sasa sijaelewa mbona unageuka asante bila jibu. Yaani hapa unipe jibu.
Kwa bahati mbaya mtu unamtaka hana utupu kaka.
Nani ana utupu?
Mimi hapa sina utupu.
Wewe una utupu?
Ndio.
Oh, sio mbaya, mimi mwenyewe hapa pia sina utupu. Kwa hiyo tunaweza tukawote tukaanzisha mahusiano kwa sababu wote hatuna utupu, tutaendana.
Sio.
Dada, alafu unaongea wewe unaondoka, unajua unanidharau hivi. Unajua mimi ni nani?
Haiwezekani, sitaki kukujua.
Hutaki unijue. Sasa mimi ndio konta wa huu mtaa, uniambii chochote. Sasa nawe kwa kuwa unaleta dharau, nakwambia hivi, hutoki hapa bila mimi kukunyandua. Twende.
Yangu, unataka kutoa nguvu za kiume? Unataka uwe shoga? Pole sana kwanza. Kwa hatua uliofikia ni mbaya sana. Ila cha kukusii, usifanye na wala usiwaze na usifikirie kwa kitu. Sisi waganga tumeumbwa kwa ajili ya kutibia tu, sio ya kuzuru. Tuna dawa zipo kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume na sio kupunguza wala kuondoa. Mungu iko kitu hakipendi. Yaani wewe umesalitiwa sawa na mke wako, katembea na muuza kuku, unataka kuchukua jukumu la kuzitoa hizo nguvu za kiume. Si vizuri.
Mganga, mimi nafikiri naomba unisaidie tatizo langu, kwa sababu sioni tena sababu ya kuendelea kuwa na hizi nguvu za kiume. Naona kama vile tu zinazidi kunipotezea muda, zinazidi najitahidi kumridhisha mwanamke anavyotaka, lakini mwisho siku bado ananisaliti. Sasa nina haja gani ya kuendelea kuwa na nguvu za kiume alafu napata mwanaume kama muuza kuku anakuja anatembea na mke wangu tena kwenye kitanda changu mimi?
Nimekuelewa ndugu yangu, na najua jinsi unavyoumia ndani ya moyo wako. Sasa cha kukusii, kuna vitu viwili inabidi uchague. Vitu hivi viwili, chagua kimoja ukifanya. Ile lungu upake pilipili au ufanye masturbation. Kwa sababu ukisema uzitoe hizo kuzirudisha ni mtihani.
Mimi mganga naona kama hauwezi kunisaidia kwa sababu tatizo langu bado, yani pamoja na kukuelezea matatizo yangu, lakini naona kama hauwezi kunisaidia. Acha tu niendelee na maisha mengine, lakini kiuhalisia wanawake wananitatiza sana. Yaani sihitaji kumdhuru, lakini laiti kama ningelikuja hapa kwa nia kumdhuru, sidhani kama hata Mwenyezi Mungu anaweza akanielewa.
Usifikie huko. Usifikie huko kabisa. Tuombe Mungu atatusaidia. Nenda.
Kwani kuna nini huko tokako?
Yule amechokoza mambo ya majirani zake.
Sasa ndo akimbie vile?
Ndio.
Sasa kunaendeka huko?
Naendeka. Subiri kwanza. Unaenda wapi sasa wakati nimekufuata wewe?
Umenifuata mimi unanijua?
Usiwe na haraka, utanifahamu.
Sawa. Hii ni mara ya pili tunakutana mimi na wewe. Shida yako ni nini kwangu? Unataka nini?
Sio shida, nimekufuata tu ili nikufariji.
Unifariji? Unifariji kuhusu nini?
Kwa kilichokutokea kwenye mahusiano yako.
Wewe aliyekuambia mimi nasumbuliwa na mahusiano ni nani?
Sijali bwana, usiwe na haraka. Nimekuja tu nikukumbushe kwamba usifikirie kwamba kila mwanamke unayekutana naye kwenye maisha yako ni mbaya.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Rebecca.
Nashukuru kufahamu. Mimi naitwa Dadi.
Oh, sawa, nimefurahi kukufahamu. Haya, tutaonana tena wakati mwingine.
Sawa.